Hello, hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu mpenzi kabisa wa Fetty Media. Upo uko good kabisa, na kama upo good basi nikukumbushe tu kama hujasubscribe channel ya Fetty Media kusubscribe, ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunadachia hapa Fetty Media. Basi ukumbuke tena pia kushare links na marafiki, majirani ambao ungependa wajue ni kipi ambacho kinakuwa kina happen maeneo haya ya Fetty Media. Bana, leo habari niliyokusogezea leo ni habari nzito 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 ambayo inahusu swala zima la burudani nchini Tanzania. Bana, nikishazungumzia nchini hapo unajua tu moja kwa moja naenda wapi. Ya, nchi kuna mwenye nchi ambaye anaongoza ambaye ni mama yetu mpendwa kabisa, kipenzi cha Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Bana, mama huyu bwana ni mama ambaye anafanya mambo mengi makubwa ambayo yanaonekana na mengine ambayo hayaonekani, lakini anajitahidi sana kupigwa mwingi. Niko na mwenzangu leo tutakwenda kuzungumzia swala zima ambalo limejitokeza kwa siku ya jana kutoka na ushindi wa Simba kushinda bao 7. Lakini ndani humo pia tutaenda kumix habari zingine moto moto kuhusiana na upande huo huo wa burudani. Bana bro, mambo vipi?
Ah, poa poa brother. Vipi?
Safi safi. Kwanza unamzungumziaje mama yetu mpenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Ah, mama anakupiga mwingi na Simba jana tumeupiga mwingi zaidi.
Ana miaka miwili sasa kama sio mitatu katika uongozi wake toka haachiwe toka apishwe baada ya kifo cha marehemu Magufuli. Unazungumziaje ndani ya miaka hiyo maisha na nini?
Ah, maisha yamekuwa safi, ndo kama hivyo unavyoona watu wananawili nini. Ya na ya kama hivyo nini, Simba tunaendelea kukiwasha na katika michezo mama ameboresha kila sehemu nini ya ushindi kila siku, yani tutahakikisha mpaka na nini kombe la kimataifa hili tunalichukua mabingwa Afrika.
Lakini tunaona kutokana na ushindi wa timu nyingi sasa kwa upande wa hapa Tanzania, nikizungumzia Yanga na Simba, mama ametoa motisha baada ya kusema kwamba kila goli litakalofungwa katika michuano ya kuwakilisha nchi nitatoa milioni 5 kwa goli moja. Pengine huoni swala limekuja kuleta motisha sana kwa wachezaji wetu wa hapa Tanzania?
Ya ndo maana halisi ya mama anaupiga mwingi. Ushaona, yani naweza nikasema kwamba tumeenda katika stage kubwa sana kutokana na hiyo kuongea kwake kwamba goli moja milioni 5. Pengine ndio maana wachezaji wanapata usongo yani wa kucheza ile wapige magoli ili wapate hizo milioni 5 5. Unajua hiyo milioni 5 so hela ndogo. Yaani milioni 5 so hela ndogo. Simba hapo mama hapo anatoa kama milioni 35 hivi hapo ukiangalia kwa goli 7. Ya tumewapiga jana watu wiki, tuna milioni 35 hapa zinakuja. Ya hivyo yani mama anapiga mwingi sana ndugu yangu.
Kwa kuzua pesa na yenyewe na nguvu yake.
Ah, pesa ina nguvu na ndio maana yani wanakwambia pesa, yani unaweza ukiwa na pesa unaweza kaishi popote pale, lakini kama huna hela huwezi ukaenda sehemu ya watu, so nchi tu, hata mkoani hapa ukienda hata Morogoro huko hauna hela ndugu yangu utatubu sana. Yani pesa ina nguvu sana na nguvu ya hela ni kubwa, na ndio maana nahisi imechangia pia kufika katika kiwango hicho, lakini pia Simba tu wana viwango na hizo level tushafika mara kibao.
Na pia unazungumziaje wale watu ambao wanakuwa wanambeza mama kutokana na hiki kitu ambacho ameamua akifanye ili alete mwamko katika swala zima la kuwakilisha nchi kimataifa? Kuna watu ambao wanambeza sana mama kutokana na hizi pesa ambazo kwa anazitoa na kusema kwamba hizo pesa singeta tu kumtaani, sijui wengine wanasema hali ngumu na nini. Unawaambiaje hao watu?
Ah, mimi nawaambia kwamba wakae kwa kutulia popote popote pale, kwa sababu mama anaangalia. Unajua kwamba hata kwa mfano Simba imechukua, ina maana hapo inakuwa inawakilisha nchi ya Tanzania. Unaona kama Diamond amewakilisha nchi kwa upande wa nani wa music, kaiwakilisha sana kwa huko mbele kwa kimataifa. Kwa ndio hivyo yani hapo Simba na mtaani huko na imani mama anapiga mwingi hadi mtaani, mbona maendeleo yanakuja na anawasaidia sana watu, sio tu katika upande wa michezo.
Sawa sawa, basi ukibeza katika upande huo wa michezo na burudani, kuna watu baadhi wamejitokea, wadau wa masuala ya muziki, wamesema kutokana muziki na bongo movie Wamezungumzia swala hili na wamempongeza mama na akasema kwamba mama, tumeona industry ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi unafanya vizuri sana. Vipi kama na wewe ungekuja kutia mkono wako kidogo, kutia mshamsha huku na kwenyewe, ili mambo yaende moto moto, nchi ikapate kusomeka kwa kueleweka kabisa?
Yaani kwa upande wa muziki, mbona muziki ushaanza kuna nini?
Yeah.
Muziki ushapita yani kila kona, unaona wasanii wanapiga collab na wasanii wa nje huko. Ya, muziki ushafika katika level kubwa na unahitajika ufike katika level ya dunia sasa. Maana level ya kimataifa na ya Kiafrika ishafika. Unaona kina Rayvanny wanapiga collab na wasanii wa mbele kwa wale kina nani, si yule si mzungu yule jamaa yule msanii mkubwa sana alimtafuta Rayvanny mwenyewe ujue. Ila wamepiga Mama Tetema remix kama sikosei. Unaona kama Diamond anapiga collab na kina Rick Ross, kina Alikiba anapiga collab na kina Lakeli huko. Yaani muziki ushapenya, sema tu kuna bado tu vitu vidogo sana kupenyesha zaidi kama wenzetu wa Nigeria. Ya, na hivyo vitu vinahitajika wasanii wenyewe washikamane, wajue wapi wapi tumedulia. Maana nafasi washaipata nafasi kubwa. Ya, washikamane tu, wajue ni wapi hapa tunahitajika tupite. Si unaona kama Nigeria wanavyosapotiana. Kisha baki ndio hicho tu kuwa kitu kimoja na watafika mbali wakiwa kitu kimoja.
Kwa upande wako mwingine unazungumzia kwamba soko la mziki wa Bongo Flava ni wasanii wenyewe wanakuwa wanakosa mshikamano.
Ya, yani msanii mdogo sana Nigeria akitoka tu. Akishatoka tu nyimbo yake ikifahamika, ujue ni msanii anajua, alafu ni yaani anakuwa international yani. Unaona wasanii kina Rema wale saizi, yani ukiangalia, ukiwafuatilia kina Ruger sio wale, ni wasanii ambao yani wana majina makubwa alafu wametoka kwa muda mfupi sana.
Unadhani pengine ni sababu zipi ambazo wasanii wetu wa Bongo kinachowafanya wasiwe na mshikiliano, ushikamano?
Mimi nadhani ni Uswahili tu. Yaani ukishaendekeza masuala ya Kiswahili Swahili, yani sijui nikwambiaje, yani wanasemeje ile mambo fulani hivi ya kikubwa tu wapunguze chuki, wasapotiane, wapunguze manini ya wanasema nini mageng. Unakuta huyu yupo gang hii, huyu yupo timu hii, utimu yani utimu ukifa bwana unafika mbali mzee. Kwa mfano labda msanii tu akiwa karibu labda na Alikiba, wanafanya ngoma nini, urafiki sana. Yaani msanii anashindwa kwenda kwa Diamond ama kwa Harmonize kutokana na yale mabifu yale. Yeah.
Na pengine watu wengine wamelihusisha swala hilo na masuala ya kishirikina kwamba watu wanalogana sana ndio maana huwa haendelei. Kuna ukweli katika hilo au kuna lolote uliosikia kuhusiana na hilo jambo la uchawi?
Kuhusu uchawi siwezi nikazungumzia kwa sababu ni vitu ambavyo havionekani. Sijajua kwa upande wao wenyewe kwa sababu hata katika serikali haiamini uchawi. Kwa hiyo kama watakuwa wanafanya vitu kama hivyo, mimi nashauri tu kikubwa tu wapige dua, wamwombe Mungu kwa sana, watafika mbali kwa sababu mziki wa Tanzania ni mziki mkubwa sana na ni mziki mzuri. Unajua watu wengi sana wanaotamani sana mziki wa Tanzania. Hata ukifuatilia wasanii wa huko, yaani wanajaribu kuimba lakini wanaukosa. Yeah, hivyo tu.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Basi ndio hivyo, kama umevyotufuatia kutoka hapo mwanzo mpaka sasa, umepata chochote kitu na una lolote la kutoa maoni yako, basi tuachie hapo chini, nasi tutapitia, tutajifunza kutokana na maoni ambayo tutakuwa tumeacha. Fetty Media, better for life. Asante sana.